Lazima wewe mwenyewe ujitoe kuwa sadaka, yaani ujisacrifice wewe. Siongea habari za pesa, naongea habari za wewe. Sema amen. Ufalme, mara nyingi nimekuwa nikifunza nikisema ufalme ni nguvu, ufalme ni mamlaka, ufalme ni uwezo na ni utawala. Ufalme ina mambo mangapi? Manne. Ni nguvu, ni uwezo, ni utawala na ni mamlaka. Sasa uwezi ukaupata ufalme wa Mungu kiurahisi kama jinsi unavyodhani. Ndio maana tunakutana kila wakati kuomba, na ni faida yako wewe binafsi. Sema amina. Unajua kuna watu wanasubiri shida ziingie ndio wanaenda kumtafuta Mungu, na wakati mwingine inakuwa ni too late. Kwa sababu Mungu wakati mwingi hataki umtafute kwa sababu ya shida zako. Kuna kitu Mungu anataka kukiona kwenye maisha yako. Maana Mungu alishafanya kazi akamaliza, hafanyi tena kazi. Yeye alisha relax. Uwezo huo aliweka kwa binadamu. Kama ni matatizo, wewe mwenyewe unaweza kusoma matatizo yako. Kwa sababu ukishaupata ufalme, nguvu ile ambayo utaikuwa nayo itajibu italeta majibu kwenye maisha yako. Sema amina. Amen yako ina Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ufalme wa Mungu haupatikani tu kirahisi. Yesu mwenyewe akasema kwamba mtu akitaka kuniona na mtu akitaka kunifuata lazima ajikane mwenyewe. Na wakati mwingi huwa tunashindwa kuelewa kwamba tunapomtafuta Mungu ni kutafuta ufalme. Tutaanza na kile kitabu cha Warumi 12 mstari wa kwanza. Nataka nikufundishe kitu ambacho kitakusaidia katika maisha yako. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Naambiaga watu, ukiwa Mkristo without power, wewe hujaupata wokovu. Mkristo lazima awe na nguvu iko ndani yake, ambayo hata mchawi akikuangalia ana saluti. Najua mimi kuna mahali nikipitaga hivi wachawi wanakasirika, hata sijawazungumzia. Wanakasirika tu sababu wanajua nikipita tu hivi antena zao hazishiki network tena. Sema amina. Na hivyo ndivyo inavyotakiwa kila Mkristo aliyempata Yesu maishani mwake. Lakini hivi hivi si rahisi. Haiji kwa sababu umempokea Yesu. Lazima kuwe na gharama utakayolipia. Na gharama ya kwanza ni wewe mwenyewe kujitoa kama sadaka. Sema amina. Yaani wewe mwenyewe ujikane mwenyewe. Uamue hapa ni Mungu. Kama ni kumtafuta, mtafute kana kwamba hautamtafuta tena. Sema amina.
Amen.
Mtu wa kwanza kujitoa sadaka alikuwepo ni Yesu. Yesu alienda akafunga siku 40. Ilikuwa si mchezo, bila kula wala kunywa. Na tunapoona anatokea mtaani, hakuna siku aliombea mgonjwa. Alikuwa anatamka tu vitu vinafanyika. Kwa sababu tayari alikuwa ameshaupata ufalme. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ukisoma kitabu cha Luka, I think ni 17:20 ama 27. Watu wengine walimuuliza Yesu, ufalme wa Mungu utakuja vipi? Akawaambia ufalme wa Mungu hautoki, hauji kwa njia ya kutazama tazama eti kutoka mashariki, magharibi, kaskazini ama kusini. Lakini ufalme wa Mungu umo ndani yenu. Kwa hivyo Mungu anataka ndani yako kuwe na utawala. Kama ni vitu utajifanyia wewe mwenyewe. Sema amina. Kama vile unavyoweza kuchukua simu yako ukaichaji, ikishajaa hauhitaji tena kuweka waya. Eti mtu amekupigia simu ndio unaenda kuweka kwa stima uchukue uanze kuongea. Unaweza ukapigwa na shoti. Inatakiwa iwe full. Mtu akikupigia unaweza ukareceive na ukipiga inaweza ikaenda. Kwa hivyo maombi ni kujirecharge. Ni kuhakikisha kwamba uko full ndani ya uwepo wa Mungu. Sema amina.
Amen.
Kwa hivyo lazima ujitoe sadaka. Hebu soma tusikie.
Nitasoma Warumi 12 mstari wa kwanza. Basi ndugu zangu nawasihi
Basi ndugu zangu ninawasihi kwa huruma zake Mungu,
kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai,
itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu.
takatifu, ya kumpendeza Mungu, Ndiyo ibada yenu yenye maana.
Anasema itoeni miili yenu kama dhabihu iliyo hai tena iliyo takatifu, yaani kusionekane uchafu wa namna yote. Lakini wewe mwenyewe ujikane kwanza. Kitabu cha Isaya ile 55 mstari nasema mtafuteni Bwana maadamu anafanyaje? Anapatikana. Hapo chini anasema mtu mbaya aache njia zake mbaya na amrudie Mungu naye atamsamehe kabisa. Kwa hivyo hiyo dhabihu unayoitoa lazima iwe takatifu. Usiseme ninaomba alafu baadaye unaishi kwenye maisha mabaya. Huwezi ukaomba maombi alafu the same time unaishi maisha ya dhambi. Ukiamua kumpa Yesu maisha, tembea na huyo Yesu. Sema amina.
Amen.
Ukijitoa kwa Mungu lazima uhakikishe kwamba uko safi. Kumbuka Mungu ashirikiani na mtu mchafu. Roho Mtakatifu hakaji mahali pachafu. Ndio maana nasema kuna wakati unaweza ukaona hata mtumishi anatumika, ana karama za Mungu, watu wanapona, watu wanafunguliwa, lakini yeye mwenyewe hana Mungu. Haimaanishi mtu akiwa na karama ya kuponya na Mungu ndani yake. Mungu anaweza kuwa ndani yako na akakupa karama. Mkikosana anaondoka, Roho Mtakatifu anaondoka, lakini karama mali inabaki ikitenda nini? Kazi. Mtu anaweza kalala na mwanamke na kaamka asubuhi na kiweka mkono juu ya mgonjwa na kuona, unasema huyu ana Mungu. No, anaweza akawa na gift lakini Mungu hayupo. Ndio maana kitabu cha Mathayo chapter 7 from 21 anasema si wote waniitao Bwana Bwana watakaouona ufalme wa Mungu, lakini wale wanafanya mapenzi ya Mungu. Mstari wa 21 anasema wengi watakuja siku ile wakisema, wa 22, wengi watakuja siku ile wakisema tumeponya wagonjwa, tumefufua wafu, tumefanya miujiza mingi, tumetabiri kwa jina lako, lakini nitawaambia sikuwajua kamwe, wala sijui mtokako. Sema amina.
Amen.
Amen yako ina nguvu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anatamani kuona watu kama kanisa tungekuwa watu wakati mwingi, wacha nikwambie, mimi nakumbuka wakati wa corona watu walitafuta Mungu sana. Tungefika hapo unakuta watu wamejaa mpaka kule, ni corona ipo, ni shida ipo. Lakini ikifika wakati ambapo hakuna tatizo, Wakristo kumtafuta Mungu hawako. Na ndio maana Wakristo wengi ndio maskini, ndio wenye shida nyingi. Unasema una Yesu without salvation. When you say you are born again, maana yake umetoka kwenye vifungo. Maana Mkristo aliyokoka vifungo havina mamlaka juu yake tena. Hata kama ulikuwa umerogwa, unatenda kuachia tu slow motion na unaondoka. Sema amina. Amina yako na Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Pigie Yesu makofi mazuri bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu binti baada ya kufunguliwa nilikuwa namwambia the more unataka kumtafuta Mungu, sasa hivi unaweza usijue uzuri wa Mungu, lakini the more unatafuta Mungu, wewe mwenyewe utaanza kuja kuropoka tuseme kweli nimemwona Mungu. Sema amina. Hakuna mtu atakulazimisha kwenda akatoa ushuhuda. Utasikia unasukumwa, Bwana umeona Mungu. Hakuna mtu anafurahi kama yule, yaani mwanamke Biblia inasema anapokuwa anakaribia kuzaa anasikia uchungu, lakini akishazaa huwa anafurahia baada ya mtoto kuzaliwa wapi? Duniani. Sehemu unapojitoa sacrifice haikui rahisi. Maana mwili haupendi mapenzi ya Mungu, mwili hautaki kumtafuta Mungu, mwili hautaki kufunga, mwili hautaki kuacha mambo ya dunia, mwili unataka mambo ya hapa duniani. Sema amina. Kwa wakati napoamua kwamba nitamtafuta Mungu, nitafunga, nitaomba, nitafanya mikesha, sema amina.
Amen. Amen.
Haikui rahisi. That's why unakuta hata wakati tuko kwenye maombi kuna mwili una struggle. Unakwambia umekuja kufanya nini? Mbona umekuja hapa kwenye maombi? Mbona ungelala? Si unaona unalala tu saa zote. Yaani shetani anakuhubiria. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima ujitoe sacrifice kwa Mungu wewe mwenyewe, kwa nafsi yako, kwamba Mungu, nimetoa mwili wangu kama dhabihu mbele zako.
Amen.
Maana ya kutoa mwili dhabihu ni number 1 ni kukataa dhambi. Number 2 ni kuingia kwenye kumtafuta Mungu katika maeneo yote, kwenye neno la Mungu, kwenye maombi, kwenye kufunga. Sema amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati unamtafuta Mungu, nguvu ya Mungu inaumbika ndani yako, yaani unaupata ufalme. Yesu akasema kitabu kile cha, hebu tusome kitabu cha Mathayo chapter 6 from verse 25. Nataka nikwambie kitu kitakachokusaidia ambacho hata watesi wako wakikuona watakimbia. Sema amina.
Amen.
Wanaokuwazia mabaya watakimbia, watakuja kwa njia moja, watakimbia kwa njia saba. Wala hawatakuja tu waone ndio wale wamekuja ukapiga maombi useme shetani shindwa. Nguvu iliyo ndani yako wanapoiona tu inawapiga. Haleluya. Sema amina. Nakumbuka wale mabinti ambao tulikuwa nao hapa ambao walikuwa wamefungwa na nguvu za giza.
Ambao walinisumbua sana. Walikuwa nasema wakiwa pale nyumbani kwangu. Nakumbuka kuna wakati nikitaka kutuma mtu kitu walikuwa wanasema unaona wanapigania mimi mtume. Na mara nyingi wakikaa hapo nje hawataki kurudi kuja ndani. Sasa baada ya mabinti kufunguliwa walikuja wakasema walikuwa wakiwa hapo ndani wanasikia wanachomwa moto. Walikuwa wakiingia kwenye geti wanakasirika na walikuwa na hasira kweli kweli. Mimi pale nikamwambia Mungu asante. Mapepo sometimes yanakujulisha hujui jinsi ulivyo. Sema amina.
Amen.
Mimi ungeniambia kwenye nyumba yangu kunakuwa na moto, mimi sijui. Ila ninaamini Mungu ananilinda. Na sielewi ananilinda kwa jinsi gani, but I believe kwamba ninalindwa na nguvu za Mungu. Sema amina.
Amen.
Sasa wanasema wanaona moto. Nakumbuka kwamba walikuwa wanaona moto na unawachoma. Kuna siku moja huyo binti alikuwa mmoja alikuwa anafanya anakaa kwenye sofa tu anapiga tu makelele. Kamwambia mke wangu huyu nini? Akaniambia kimeumana. Sema amina.
Amen.
Ah, si useme amina. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine alikuwa analala chini na akilala anapotea kabisa, gusa, piga, tamka. Kumbe wakati huo amesafiri na mimi sijui. Baada ya kupona naambia mtu ambia, wakati ulikuwa unaona nimelala, mngenihamisha mwili wangu mpeleke mahali pengine, mngeweza kusababisha kifo changu. Maana roho yangu huwaga imetoka imeenda kufanya mambo sehemu fulani, na inaporudi inatafuta mahali mwili uko, na inakuja pale pale mahali mwili uko exactly. Kwa hivyo ukitafuta huo mwili ikikosa, inaweza akaangamia. Nikasema kweli Mungu, kwa hii mambo mbona umetuficha? Ni mambo mazito. Ndio maana nakwambia hata ukiandika msichana wa kazi, muombe Mungu. Unaweza ukaleta shetani kwa nyumba yako na akakuharibia watoto wako. Nakumbuka mtoto wetu ambaye alikuwa anaitwa huyo mtoto ambaye ni peacemaker, alikataa kutupenda. Yaani tukimuona hawezi kutupenda, hawezi kukubali mbebe. Hawezi kubali mke wangu ambebe. Mke wangu akimshika tu anakataa, anamshika tu yule binti. Baada ya yule binti kuja kupona alisema mimi ndio nilikuwa nimtengeneza yule mtoto. Kwa hivyo alikuwa ni wetu. Sasa next ingekuwa ni swali mpeleka kuzimu. Sema amina.
Amen.
Basi mpige Yesu makofi mazuri. Lakini kwa sababu kulikuwa na utawala, na haimaanishi ukiwa na utawala hutajaribiwa. Unaweza ukajaribiwa, lakini mwisho wa yote utashinda. Sema amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima ujitoe sadaka wewe mwenyewe.
Amen.
Ukisikia ni maombi usidharau. Ukisikia kufunga usidharau. Sema amina. Ukisikia kujifunza neno la Mungu usidharau. Kama kanisa tungekuwa tunaomba, tunapatikana kwenye mikesha kila wakati, kama vile tunapatikana Jumapili. Maana watu wengi huku duniani wanapenda tu Jumapili waje kanisani basi. Lakini hii huwezi kumshinda shetani, utakuwa na kanguvu kadogo sana. Kumbuka nguvu ya Mungu haikuwa the same kwa kila mmoja. Nguvu ya Mungu anaipimaga kwako kulingana na vile unavyomtafuta. Kwa hiyo ukiwa na nguvu kidogo, shetani atakushinda. Haimaanishi Mungu ameshindwa. Sema amina.
Amen.
Unamtaja Yesu lakini shetani anafanyaje? Anakupiga. Ndio maana unaona hata sisi wachungaji hatulingani. Na tunakubali. Kuna wengine sio kubali, lakini mimi nakubali kwamba hatulingani. Kuna mtu kwenye level ya juu, hata mimi nikimwangalia natetemeka, napiga magoti mbele yake, nawekea mkono. Si useme amen?
Amen.
Hatulingani. Lakini tunatamani kufikia vile viwango wengine wamefika. Na ili tufikie viwango si kwa kuangalia, lazima tujisacrifice sisi wenyewe. Ndio ukiingia kwenye biashara yako, biashara yako inapita. Ukiingia kwa ndoa yako, ndoa yako inasimama. Hakuna vita kwenye ndoa, maana adui hana nafasi. Sema amina.
Amen.
Mwambie mwenzako hello.
Hello.
Mtawala hapigwi, yeye anapiga. Soma mtu wa Mungu.
Nasoma Mathayo 6:25. Kwa sababu hiyo nawaambia,
Anasema kwa sababu hiyo nawaambia, msisumbukie maisha yenu, mtakula nini ama mnywe nini.
msisumbukie maisha yenu, mule nini au munywe nini, wala miili yenu muvae nini.
Anasema wala miili yenu, kwa sababu kile kinatesa watu wengi, Pastor Joshua, watu wengi wanafikiria mambo ya mwili sana kuliko mambo ya roho. Maana hawajui ukipata nguvu kiroho ndio itafanyaje? Ita access mambo ya mwilini. Sema amina.
Amen.
Paulo anamwambia Timotheo ya kwamba jinsi utakavyofanikiwa katika roho ndivyo hivyo utakafanikiwa katika mambo ya nini? Ya mwili. Haleluya.
Amen.
Ukiamka asubuhi jikuta nyumba yako imeharibika, mchawi wako hakuja asubuhi, alikuja usiku kuroga. Aliroga na akamaliza, lakini asubuhi ndio analeta matokeo. Anasema walipolala ndio shetani alikuja akapanda nini? Magugu. Mlikuwa mnaitana sweet, honey. Ukiamka asubuhi namwambia mke wako hebu nitengeneze chai, anakuambia kwani una mikono? Wewe unafikiria ni yeye. Unaanza vita na yeye.
Sema amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani kunatokea vitu vya ajabu. Ndoa nyingi zimevunjika, ukija ukichunguza kilichovunja ndoa ni kitu cha ujinga kabisa. Ni kitu ambacho hakina hata maana. Mimi naambiaga watu ndoa unaweza kaa maisha yako yote kwa amani bila shida. Hawaamini kabisa. Siku moja nimekuwa nikimposti mke wangu, mimi napenda sana kumposti mke wangu kwenye Facebook. Mtu mmoja akaniambia, "Pastor, unapenda sana kumposti mke wako. Uogopi kwamba huko kuna mashetani?" Nikamwambia, wewe kama unajua kuna mashetani usiweke. Kama una imani ya kuweka usiweke, maana watakupeleka, kwa sababu hata mchawi akitaka kupata picha yako siku hizi ni rahisi. Anaingia tu kwenye Facebook yako, anakuchomoa huko, anapeleka kwa mganga. Lakini si watu ambao wanajielewa na Mungu wao, wanajua ufalme wa Mungu una nguvu zaidi kuliko wa shetani. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Akaniambia, unajua sasa mchungaji, hata vile unasema kama mnaishi kwa amani, tunajuaga mambo mengi. Nyinyi mnapenda kujiposti tu, lakini huko ndani kuna mambo mmeficha. Kuna huko chini ya carpet kuna vitu mnajiposti tu, lakini ukweli hiyo ni fake life. Nikamwambia vile ninaposti, ninao mashuhuda wanaojua. Nimekaa miaka 24 kwenye ndoa, 15 bila watoto. Sasa hivi na watoto wanaongezeka, wanafika mpaka 4. Sema amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na tumeishi kwa amani na furaha.
Amen.
Sasa kwamba kama haiwezekani kwetu sisi tunaoishi kwa kumwamini Mungu inawezekana. Na inawezekana, lazima umtafute Mungu kwa bidii. Sema amina.
Amen.
Lazima ujisacrifice. Mambo mengine unaachana nayo kwanza, unamtafuta Mungu kwanza, ndio unaenda kwa haya mengine. Yesu anasema msihangaike mtakula nini na mtavaa nini. Hebu endelea mtumishi.
Wala maisha yenu je, si zaidi ya chakula, na mwili zaidi ya mavazi?
Wala maisha yenu je, si zaidi ya chakula jamani? Mwili zaidi ya mavazi.
Waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao.
Anasema angalia ndege wa angani, hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi kwenye ghala, lakini Baba yetu wa mbinguni anawalisha. Ina maana ndege si wa maana kuliko wewe. Hawapandi wala hawavuni wala hawaweki kitu kwenye ghala, lakini Mungu huwalisha.
Na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao.
Na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao.
Na ninyi je, si bora kupitwa hao?
Na ninyi je? Kumbe sisi ni bora kuliko ndege. Sema amina.
Amen.
Sema mimi ni bora
Ni bora.
Mimi ni bora kuliko chochote.
kuliko chochote. Pigie Yesu makofi mazuri. Sema amina. Saa zingine ukiamka unajiangalia kwenye kioo unasema nafanana na Mungu. Haleluya. Unajua shida ukiamka asubuhi unakumbuka shida. Lakini mtu akiamka asubuhi anasema Yesu, sijui leo nitakula nini. Ndio maana mnapanga uzazi, maana mliogopa kuzaa. Laiti mke wangu angekuwa na tumbo la kubeba watoto 54 kama leo ningeweza kuokoa. Kuna mama mwingine huko Kongo mbali nikamwonea wivu. Amezaa watoto 54. Nilimposti kwa Facebook. Wangapi waliona? Mliona? Amezaa watoto 54. Hebu fikiri alikuwa anazaa wangapi wangapi? Na kibaya zaidi bwanake alikufa, lakini mama anatengeneza ugali wa nguvu, watoto wanakula na shiba. Wewe unaogopa kupanga, unapanga uzazi sababu unaogopa mtoto. Biblia inasema kitabu kile cha Romans chapter 10 verse I think 38, 11:38. Hebu soma tusikie. 11:38 inasema nini? Mungu alisema kajazeni dunia, dunia haijajaa mpaka leo, nyinyi mnapanga uzazi. Huwezi kujua katikati ya watoto unaozaa kuna mmoja anaitwa pila ya familia. Sasa hujui ni wa kwanza, wa katikati ama ni wa mwisho. Ndio maana unaweza kukuta mtu amezaa watoto watatu, wote ni hasara. Mwingine ni kahaba, mwingine ni jambazi, mwingine ni lesbian. Unakuta hakuna mtoto hata mmoja mwenye faida. Kumbe pila alifungiwa kwenye tumbo. Kila familia ina mkombozi na hujui ni nani. Sema amina.
Amen.
Mama yangu angetoa mimba yangu leo, familia yetu ingekuta ina shida sana. Kwa sababu mimi ndio nilikuja kufungua, wote walikuwa wamekwisha. Japo tulizaliwa kwenye familia tajiri, lakini ambayo ilikuwa imesharogwa tayari. Hakulikuwa kuna kitu tena kule nyumbani. Baba yetu alikuwa amesharudi Kishagi, ametulia. Mtu alikuwa na gari zake, mtu alikuwa na nyumba zake. Lakini ameuza zote, ameuza kila kitu, amerudi nyumbani kukaa pale. Sisi tukaanza tukahangaika, hata masomo hakuna. Lakini Yesu aliponiokoa kupitia mimi, watu ndugu zangu wote wakabadilika na Mungu akaanza kuwaneemesha. Watu ambao walikuwa hawezi kununua hata baiskeli, sasa hivi wananunua magari, wanajenga nyumba. Si useme amen?
Amen.
Mwambie mwenzako na wewe simama kwa imani.
Soma kwa imani.
Soma pastor, umechelewa sana. Hebu chapter 11 verse 38. Sio ni 10:38. Inasema nini?
Warumi 10, Waebrania 10,
Nasema Waebrania 10.
Waebrania 10:38 nasema, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha.
Nasema nini? Wenye haki wangu wataishi kwa imani, naye akisita sita. Siku utakapopata mtoto useme ni nani atakayelea huyu mtoto, nimemzaa bahati mbaya, umeharibu maisha ya yule mtoto. Maana umemwignore Mungu, ukajitumia nguvu zako. Si wewe unaelisha mtoto, ni Mungu. Si useme amen? Wakati utaelewa ni Mungu, useme Mungu, nimezaa, sikutoi mimba. Mungu anashuka. Sema amina.
Amen.
Mwambie mwenzako halo bwana. Endelea pale mahali tuliachia. Kwa hivyo anasema msihangaike, mtakula nini, mtavaa nini, mtalipaje nyumba. Kabla ya hayo tafuta kwanza utawala. Ukishamiliki utamiliki vyote. Sema amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kile Yesu aliambia wanafunzi wake, ombeni nanyi mtapewa, alikuwa anaongea na watu wa class 1. Hata si class 1, alikuwa na watu wa nasari. Kuna watu Mungu anawaruhusu waombe shida zao kwa sababu bado ni wachanga kwenye mambo ya kiroho. Lakini ukishakaa kwenye wokovu mwaka mmoja, mwaka mbili, mwaka tatu, kuna vitu hutakiwi kuomba Mungu, unatakiwa kuviumba mwenyewe vije kwenye maisha yako. Sema amina. Kwa hivyo lazima ujitoe sadaka ili kuupata ufalme. Soma tusikie.
27.
27 anasema nini?
Ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja?
Ni yupi kwenu ambaye akijisumbua? Haraka haraka.
Na mavazi ni nini ya kuyasumbukia? Fikirini maua ya shamba jinsi yameavyo, hayafanyi kazi wala yasokoti.
Fikirini maua ya shamba jinsi yameavyo, hayafanyi kazi wala yasokoti.
Nami nawaambia kwamba hata Suleimani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama moja wa hayo.
Nami nawaambia kwamba hata Sulemani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mmoja wa hayo maua.
Basi ikiwa Mungu huyavika hivyo majani ya kondeni
Ikiwa Mungu huyavika hivyo majani ya kondeni ambayo kwake hayana maana,
yaliyopo leo na kesho hutupwa karibuni, je, hatazidi kuwavika nyinyi wenye imani haba?
yaliyopo leo. Kwa hiyo unaona kinachosumbua Wakristo wengi, wanahangaika kwa mambo ya mwili, hawana imani, kwa sababu hawajui wakishajitoa sacrifice kwa Mungu, wakishapata ile nguvu ya kifalme, hata wakienda kazini mambo yanaanza kujipa yenyewe. Sema amina.
Amen.
Hautumii nguvu kupata hela. Hivi mshakujua kuna watu wanatumia nguvu kubwa sana kutafuta hela na wafanikiwe, lakini kuna mtu hatumii nguvu, lakini fedha zinaingia. Sema amina.
Amen.
Iwe ni kwenye ufalme wa giza ama kwa ufalme wa Mungu. Tofauti iliyoko ufalme wa giza haukupi kitu bure. Hata akikupa gari, akupe nyumba, atakula mtoto wako, atakula mama yako, atakula uncle yako, mwisho atakurudia wewe. Na vitu ulivyovipata vyote hakuna utakachobakisha hata kimoja, hakuna kitakachoendelea hata kimoja. Lakini Mungu anapokupatia mali anahakikisha itadumu kizazi hata kizazi. Sema amina.
Amen.
Unaachia watoto wako, watoto wanaachia watoto wao, watoto wao wengine wanaachia, yaani kizazi hadi kizazi. Maana kitabu cha Mithali ile sura ya 8 kuanzia mstari wa 18 anasema utajiri na heshima ziko kwangu mimi na utajiri wa kudumu. Sema amina.
Amen.
Sema mimi tajiri kwa jina.
Tajiri la Yesu.
Kwa hivyo huwezi kutafuta Mungu kwa bidii ubaki vile ulivyo, haiwezekani. Umejitoa sacrifice. Wakati mwingine unakubali hata kazi ikae, useme hii nimempa Mungu nafasi nikamtafute Mungu, alafu baadaye nikirudi kwenye kazi mambo yanaenda sawa sawa. Sema amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hata wale wanaenda kwa waganga wanapatiwaga masharti magumu. Anaweza akaambiwa aende round about, akae hapo mpaka asubuhi saa 8 saa 9 usiku mpaka saa 11 akiwa uchi. Magari zinapita hapo zinamulika tu, akiwa anaona kitu kiko uchi pale anafikiri kichaa. Kumbe sio kichaa, my friend, masharti anazingatia. Sema amina.
Amen.
Wengine wanaambiwa toa sadaka ya mtu. Wewe hata ukiambiwa toa sadaka ya kanisani unasema ni matapeli wachungaji. Kwa sababu hivyo ndivyo watu walivyo. Vitu vya kimungu kwao vinakuwa tatizo, lakini vya kishetani vinakuwa rahisi. Imani kuliko iweke kwa Mungu inakuwa ni shida, lakini akienda kwa mganga ako deep katika imani. Anaamini kabisa. Akiambiwa akae bila kufua underwear mwaka 2 atavaa hiyo underwear. Ndio unakuta kuna mtu mwingine unaona hapo ndani underwear inavunjika kama pepo, kama keki. Ni mchafu kwa sababu haruhusiwi kufua. Ni masharti ya mganga. Sema amina. Mwambie mwenzako kwa Mungu ni kuzuri, masharti yake ni faida yako. Sema amina. Lakini kwa shetani masharti yake ni hasara yako. Endelea pastor.
31 inasema, Msisumbuke basi mkisema, tule nini au tunywe nini au tuvae nini?
31. Msisumbuke mkisema tule nini ama tunywe nini ama tuvae nini, maana yote hayo watu wasiomjua Mungu wanayasumbukia, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua mnahitaji yote
Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Bali tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake.
na haki yake. Hivi unajua wakati unapokuja kumwomba Mungu tatizo lako, wewe unafikiri unamweleza, anajua before. Hata kama hilo tatizo halijatukia, aliona. Sema amina. Anasema hujua mwisho wa jambo kabla ya mwanzo. Ndio maana ukitaka kulinda kitu chochote kwenye maisha, kabla hujakifanya, eleza mwenye ambaye anajua kesho. Kama ni kazi unafungua mahali, mweleze anajua kesho. Anaweza kajua mahali unaenda pana vita na hata kuwa na wewe hapo, atakwambia no. Si useme amen. Sukuma mwanza kumwambia amka leo. Bwana Yesu asifiwe. Kuja nione macho yako yakirembua utaona. Bwana Yesu asifiwe. Anasema tafuteni kwanza ufalme. Why? Utafute kwanza ufalme. Na ufalme utafutaje? Lazima ujisacrifice, ujitoe sadaka, ujidhabihu wewe mwenyewe. Uwe mchakarikaji kwenye kutafuta ufalme. Sema amina. Kwa bidii. Kitabu cha Mithali ile sura ya 8 mstari wa 18 na 17 anasema wampenda, yani Mungu anawapenda wampendao, nao wanamtafuta kwa bidii watamuona. System ya Mungu imewekwa tu automatically. Ukishapata hizo nguvu, unaweza amka asubuhi ukasema leo ninaenda kazini. I command money from north, west to, wewe unajua. Ukifika kazini unatulia, huna wasiwasi. Kama mchawi anaweza akatembea na ilizi na akakaa kwenye shughuli yake. Yeye hata ukija mbembelezi. Wakristo ndio tunabembeleza customer, maana tuna uwezo. Mteja anakuja anambia, siongeze tu hata 100 jamani, siongeze hata 50. Mchawi atakaa pale anaweka miwani anakuangalia hivi. Unatakaje mbingu? Huwezi kuteremsha 100, anakuambia kama hutaki acha. Because anajua nguvu iliyoko ndani yake ya kishetani itakulazimisha kununua. Si useme amen. Sema amina. Kumbe Mungu naye anataka tuwe hivyo. Tuwe zaidi yao. Ukiwa mahali hauna tatizo, wakisema uchumi mbaya, wewe unatawala. Sema amina. Utawala wa kimbingu ukiwa ndani yako hauangalii Januari wala Februari. Kwa Mungu hakuna majira. Yesu akasema mnaposali semeni Baba yetu uliye mbinguni, ufalme jina lako lifanyaje? Litukuzwe. Kwanza unapoamka unaposali, maana yake, maana watu wamechukua kama ngojera. Naamka sasa, Baba yetu uliye, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje utakalo fanyike duniani kama mbinguni. Akimaliza pale chini anamaliza utupe riziki yetu na kila, akimaliza amesali mara mbili tatu amemaliza, hajui maana yake. Yesu hakusema tukaombe kama tungojea. Alikuwa anamaanisha unapoamka usianze kuweka shida zako, usianze kumlaumu Mungu, mwambie tu Baba umestahili. Sema amina. Unaanza kutukuza jina la Yesu. Sema amina. Unaanza kumwambia thank you, hata kama nimelala njaa niko na uhai. Kuna wengine nimelazwa kule hospitalini, kuna wengine wako mochari, Baba niko na uhai, hata kama sijala chakula, hata kama sijalipa nyumba, wewe bado ni Mungu. Sema amina. Ukimaliza unasema ufalme wako fanyeje? Uje, utawala wako uje wapi? Hapa duniani. Mapenzi yako yatimizwe duniani kama mbinguni. Maana yake mbingu, chochote utakachokisema, utakachoamua, mbingu zinaachilia. Sema amina. Piga Yesu makofi mazuri. Ndio maana kitabu cha Wakorintho wa pili ile sura ya 4 mstari wa 18, hebu soma tusikie. Tunaenda speed. Nataka ukitoka pale utoke na imani. Sema amina. Ili wakati wa mkesha mwingine usiseme nimeenda mkesha sana. Uwe na umuhimu wa kujitolea. Sema amina. Mwambie mwenzako usisemage nimeenda kesha sana. Siku ile utasema nimeenda sana ndio shetani anakuvizia. Maana Biblia inasema wakati unaposema kuna usalama ndio uharibifu unawajia kwa ghafla. Hakuna usalama kwa Mkristo kama hujatembea na Mungu. Soma pastor tusikie.
Nitasoma Wakorintho wa pili 4:18.
Nasema nini?
Tusiviangalie vinavyoonekana,
Tusiviangalie vinavyoonekana, bali visivyoonekana.
bali visivyoonekana. Maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele.
Maana vinavyoonekana ni vya muda mchache, lakini visivyoonekana ni vya milele. Sema amina. Ndio maana unakuta wengine hata ukifika ibada hawaji. Nilikwambia kuna watu wakienda kwao leo, Mr. Ben, kuna watu wakienda kwao nyumbani, wakija Saturday asubuhi atapiga simu aseme, pastor, unajua nilikuja nyumbani jana nimechoka, leo sitaki kuja kwenye ibada. Lakini akitoka kwao Jumapili, Kazini Jumatatu hata acha kwenda kazi. Mvua ikinyesha anasema pasa, unajua mvua ilikuwa inanyesha. Lakini mvua ikinyesha kazi hataenda. Unapaswa kuangalia Mungu umemweka nafasi ya ngapi kwenye maisha yako. Ndio ukiomba akusikie. Mungu angalia kwa sababu unaomba maombi marefu. Anaangalia namna gani umejisacrifice. Sema amina. Angalia vile umepatikana kwenye ibada wewe mwenyewe personal. Bila kulazimishwa, personal. Unafikiriaga kama sisi tunatoka tunaenda kufunga siku 40 hatuonekani mtaani. Unafikiri shida zinatupeleka kwenda kuomba siku 40? Hatuna shida. Tunaacha wake zetu nyumbani wanalala huko. Na watoto na tunawaacha na tunaenda. Na unafunga ukiwa unalia na Mungu wako. Na si shida yote unayo, lakini kwa sababu unautafuta ufalme. Sema amina.
Amen.
Kitabu cha Mathayo chapter 11 verse 12. Wacha nikupe siri. Mungu ukipata ufalme ndani yako, hata baada ya kuupata bado mwili utabaki kuwa sadaka kwa Mungu siku zote za maisha yako. Sema amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Hebu sema pastor.
Nitasoma Mathayo 11 mstari wa 12.
Inasema tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni upatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu.
Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka.
Sasa nikwambie, ufalme wa Mungu huwezi kupatikana kirahisi. Lazima upate nguvu ya kupata, yaani ujitolee kabisa. Mungu, acha nikupe siri. Mabondia wanapopigana, nisikilize hapo. Wakimaliza shindano, ameshinda ameshindwa, haendi kukaa, huwa anafanya mazoezi siku zote mpaka pambano lingine lifanyeje, liandaliwe. Wacha nikupe siri. Ukijua namna kujitolea kwa Mungu, kuna vitu vitakuwa vinaapia kwenye maisha yako mpaka unajiuliza imekuja kujaje. Mimi siku ile niliokoka, wacha nikupe siri. Wakati nilikuwa nafanya biashara Gikomba, nilipookoka, kumbuka kule nyuma nilikuwa napata pesa kabla sijaokoka, nikapata pesa nyingi. Lakini ile ugonjwa ukakula ile pesa yangu yote, nikabaki sina zile kazi zote. Nilikuwa na maduka kadhaa. Nilikuwa na duka Garissa, nilikuwa na maduka kadhaa Tanzania, Gikomba na maduka. Kwa hivyo nilikuwa ni mtu sorry, kabla sijaokoka sikuwa na hizo nimesema. Hizo zilikuja after nimeokoka. Lakini kabla sijaokoka nilikuwa na maduka matatu kule Gikomba. Na yote yaliisha, nikabaki empty. Nikabaki sina mbele wala nyuma. Natoka Dandora na mguu mpaka Gikomba na mguu. Nimeombewa, nimepona, niko mzima. Lakini nilijitolea kwa Mungu. Yaani nilikuwa natafuta Mungu mpaka leo sijaacha. Nikisikia hata kuna semina mahali, hebu sukuma mwenzako kama umelala. Nisikie wewe, taamka hapo. Bwana Yesu asifiwe. Si useme amen. Nisikie. Nikawa nikisikia kuna semina mahali sikosi. Nisikie kuna maombi mahali, hata ningepita hapo nisikie kuna kanisa linaomba. Nilikuwa nisikia kama kuna kamvuto fulani, nilikuta nimeingia ndani. Nilikuwa natamani Mungu. Nakumbuka siku moja pastor wangu akasema kuna watu walikuwa wanatoa sadaka ili waweze kutoa sadaka Mungu akubariki. Nakumbuka kuna sadaka nilikuwa na elfu nilipataka. Unajua wakati nilikuwa naenda kanisani nilikuwa naomba mpaka nauli. Wakati wa Kenya basi. Mimi nilikuwa naingia kwenye Kenya basi hata conductor akinisaulia nasema asante Mungu. Ingawa ilikuwa ni makosa lakini sikuwa najua ni makosa. Hata nimeanza kutoa ushuhuda niseme namshukuru Mungu nimeingia kwenye basi nilikuwa sina fare, nikaona conductor anapita pita hivi akanisahau mimi nikashuka, Mungu amefanya miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina.
Amen.
Nikaenda nikatoa ile 1000 nikamwambia Mungu, hii sasa nikumbuke. Japo nilikuwa nimetamkiwa maneno ya baraka huko nyuma, lakini bado kulikuwa na kusali. Mungu hakufanya kwa sababu ya ile elfu nimetoa. Aliangalia moyo wangu. Sema amina.
Amen.
Kuna sadaka unaweza ukatoa, usifikiri Mungu anafanya kwa sababu ya sadaka uliyotoa. Anachoangalia ni moyo wako ulikuwa ni moyo wa namna gani. Kwa hiyo nikaa naenda kuomba sana. Nikaa napenda kwenye maombi, napenda kwenda hii sehemu wanaita Katoloni. Ndio nilikuwa najua prayer center. Niko huko naomba. Mungu wakati alianza kunipa pesa, kuna wakati nilikuwa na keti chini. Kumbuka tulikuwa tunaishi kwa shida na mke wangu. Mke wangu tunalala kwenye kitanda ambacho hakina godoro. Godoro lenyewe ni la mkate mkate limeweka katika katika na tumeweka manguo za Gikomba huko chini ndio pakue mahali pazuri pa kulala. Sema amina.
Amen.
Lakini pesa zilivyoanza kuingia, mimi nilikuwa nakaa chini nauliza hizi pesa zinatoka wapi? Mungu akanipa kazi ya kipekee ambayo hakuna mwingine alikuwa nayo Gikomba. Hakuna aliyekuwa nayo hata huyu mmoja. Kazi ya kuuza nguo na kuimport. Na nilianza kama mchezo mchezo, na mtu mmoja akaniletea pesa, akaniambia hizi pesa nimekupatia, wewe ukinunua mali alafu unaniuzia. Mtu anakuletea pesa na kuhamisha mali huko. Na kawaida ya Watanzania hawezi kukupa pesa kama huna hela. Anajua utatumia pesa yake. Lakini nilipewa pesa na mimi sina hata ndururu. Mtu anakupatia na kukwambia najua wewe unaweza kupata vitu fulani. Kwa hivyo nataka nikupatie pesa, wewe ukinunua vitu alafu unaniuzia. Na pesa ni yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ile kitu nilipokuwa namuuzia vitu vikaenda vikajenga sifa Tanzania. Watu wakauliza huyo mtu ni nani? Ikawa jamaa amekuja siku moja, amekuja na barua imewekwa kwenye barua imeandikwa sakata. Sijaisahau. Anambia bwana, kuna mtu amesema anataka wewe ukimtafutia mali, na nimetuma hii pesa nikupatie. Wewe umtafutie mali na atakuja kuchukua wakati fulani. Sasa mimi nilikuwa ni mwerevu, natafuta mali, najua wewe utakuja mwezi fulani. Kwa hivyo mimi ile mali naiuza haraka haraka, napata faida, na nikishajua karibia kuja naenda kanunua ile mali yako. Kwa hiyo pesa ikaingia mpaka nikanunua gari ile ya Super Custom. Pesa ilikuwa inaingia nyingi. Bwana mwambia mama, wewe kula mama, usio na wasiwasi. Sema amina.
Amen.
Tumetoka kwenye shida, sasa Mungu ametufariji. Piga Yesu makofi mazuri. Ni kitu gani ambacho kilikuwa kinafanyika? Kulikuwa na nguvu ya kiutawala ndani ambayo tayari Mungu ameshaifanya. Sema amina.
Amen.
Anasema chochote utakachogusa kimefanyaje? Kimebarikiwa. Haleluya.
Amen.
Yaani Mungu anakupa nguvu hata ukiajiriwa mahali, tajiri yako akikuangalia anatabasamu, maana kupitia wewe anafanikiwa. Sema amina.
Amen.
Yaani mpaka watu walete fitina, ufutwe kazi. Baada ya kufutwa kazi, baada ya muda mchache tajiri atasema yule mtu alienda wapi? Maana atagundua kwamba nyota yako ndio inafanya kazi kazini kwake. Sema amina.
Amen.
Kuna nguvu isiyo ya kawaida ndani yako. Mwambie mwenzako usichoke kujitoa sadaka.
Sio kutoa sadaka.
Si mwambie nisikie jamani.
Usichoke kujitoa sadaka.
Bwana Yesu asifiwe. Maana ili kupata ufalme lazima ujisacrifice yourself. Unaamua kukubali kutesa mwili. Yesu akasema kwamba roho iko radhi lakini mwili ni dhaifu. Wakati mwingine mwili ukikataa, unauambia kabisa, wewe mwili baki hapa, mimi naenda. Sema amina.
Amen.
Lazima utakufuata. Shida yenu sasa, ukiamka usiku unafanya saa 8 usiku, ukiamka unataka kuomba, nasikia kitu nakwambia tusiombe, unaamka unaomba Baba mkate mandazi. Kwa jina la Yesu. Yaani mpaka unafanya vitu vya ajabu mpaka mtu akiwa jirani yako anashindwa ni kupagawa umepagawa ama nini. Unaanza alafu unasema ah, Mungu atanielewa. Unarusha blanketi. Ndio shetani amekukula moja kwa moja. Ukisikia kitu namna hiyo unaamka unasema shetani hautaniweza. Kwa jina la Yesu ninakupiga, ninakusambaratisha, hata ikiwezekana rusha ngumi hewani. Mwambie kwa jina la Yesu, sema amina.
Amen.
Haitamaliza dakika 5 unasikia breakthrough imeingia. Naanza kusikia unapenya. Maana shetani anapiga na wewe ndio usijitoe sadaka ili ukafanikiwe. Kwa sababu anajua ukiwa na nguvu ya kifalme ndani yako, una mamlaka na utawala ndani yako na nguvu ya Mungu imejaa ndani yako, hakuna vile atakushinda. Sema amina.
Amen.
Piga Yesu makofi mazuri. Kitabu cha Wakolosai ile sura ya 3 kuanzia sura ya kwanza. Yaani kwa Mungu ni kutamu. Mwambie jirani kwa Mungu ni kutamu.
Mungu ni kutamu.
Mwambie tena kwa Mungu ni kutamu.
Mungu ni kutamu.
Sijasikia.
Kwa Mungu ni kutamu.
Na ukiongea, hebu msukume mwenzako mwambie kwa Mungu ni kutamu wewe.
Kutamu wewe.
Hawa wasukumani. Haleluya. Yaani ukimjua Mungu utafurahi. Hey. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ukiwa na Mungu huwezi lala eti kuna mchawi yako hapo eti unaogopa eti atakuroga. Una relax because hauombi kwa sababu yake. Mimi huwezi kunikuta naenda kuomba kwa sababu eti kuna mchawi, hapana. Eti usiku na mtu amenitisha, no. It is my part to ni part yako kuomba, kuongea na baba yangu. Sema amina.
Amen.
Na wewe ikuambukize leo. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu.
Yesu.
Sema nitakuwa muombaji kwa jina.
Kwa mwombaji. Yesu.
Mimi nakwambia kanisa lingekuwa limejitolea, watu wanakuja hapa kama leo, ukuja kumejaa. Ikifika ni kuombea watu, hata pastor struggle, utaona tu watu wanafunguliwa tu, maana kuna uwepo wa Mungu ambao watu wameutafuta. Sema amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pastor anainua tu mikono hivi, unasikia pepo zinaanza kulipuka kule. Unasikia zinaanza kulipuka kule because kuna watu wanamtafuta Mungu. Kuna wakati mwingine Mungu anaweza kutumia tukiwa hapa. Ukitoka nje unashangaa. Mimi nikienda nje ya kanisa hili, nikienda popote nje, miujiza inayofanyika najiuliza, mbona haifanyiki pale kwetu? Sasa kutumia ile andiko inasema ati nabii haheshimiki kwa hapa si kwetu. Ni wewe umenizoea. Sema amina.
Amen.
Mama zako usizoee kanisa na usizoee mchungaji.
Usizoeka.
Sasa kisha kwa mimi mikono yako. Unajua kuna mpaka siku hizi unakutana na mtu anakuambia niaje pasi. Sasa wewe mtu utamwombea pone. Eti pasi ni aje? Yaani kuna salamu zingine unakutana na mtu anakusalimia mpaka unamwangalia hivi. Ama hata ukimtumia message anambia praise God, praise God. Mimi ni jika yako. Unaniambia Bwana asifiwe, unaachia hapo. Lazima uonyeshe heshima yako. Bwana Yesu asifiwe mchungaji. Sema amina.
Amen.
Nasema mwenye heshima mpe heshima yake. Lakini ukimzoea utamsalimia kama ndugu yako. Mwingine akamwambia niaje pastor? Mimi si jika yako. Mtoto hata mtu ambaye ametiwa mafuta na Mungu hata kama ni mdogo kama huyu, Mungu akishamtia mafuta uko yani si kwamba unanyenyekea kwake, unanyenyekea kile ambacho Mungu ameweka ndani yake, ndio utasucceed. Sema amina.
Amen.
Piga Yesu makofi mazuri. Soma mtu wa Mungu.
Tasoma Kolosai 3 mstari wa kwanza.
Inasema nini?
Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo,
Ikiwa tumefufuliwa pamoja na Kristo, tutafuteni yaliyo juu, mahali Yesu yuko.
yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu.
Biblia inasema ameketi mkono wa kuume wa Mungu.
Yafikirini yaliyo juu, yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi.
Yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika hii ya chini ni ya muda tu. Fikiri yaliyo juu. Kilicho juu ni nini? Ni ufalme. Ufalme ni mamlaka. Umempa uwezo. Umempa Yesu aliposema ni kitabu cha Luka chapter 10 verse 19, ya kwamba nimewapa uwezo na mamlaka ya kukemea, ya kuharibu kazi za shetani zote, ya kukanyaga nyoka na nge. Usije ukalogwa eti umeokoka na kusema shetani shindwa. Atakurarua. Lazima iwe kuna gharama umegharamika ndio upate huo ufalme. Sema amina.
Amen.
Mwambie mwenzako ufalme wa Mungu haupatikani kirahisi.
Ufalme wa Mungu hupatikani kirahisi.
Unaona vile naomba ukiteseka inafika mahali mpaka unasikia unajikaza tu. Hivyo ndivyo Mungu anazidi kukutengeneza. Sema amina.
Amen.
Mimi nilikuwa naenda kwa bwana na jamaa fulani, na mtumishi mmoja, sitaki nimtaje jina hata niona hapa. Kwa hiyo tunaenda kuomba naye. Mimi anaomba, tunaenda naye kwanza kuomba saa kitu kama saa 3 hapo. Sana. Anaomba. Mimi naomba nafika kitu kama saa 8 hivi naenda nalala. Namwacha naendelea. Narudi tena kama saa 9, naenda kukaa saa 1, narudi tena naomba omba tena narudi. Asubuhi ndo nasikia akisema amen. Naambia Mungu, Mungu usinipatie neema. Mtu anaomba tu. Huyo mtu hawezi kuwa na nguvu ya kawaida. Huyo mtu hata level yake siwezi kanyaga. Sema amina.
Amen.
Anaomba tu throughout. Na sio shida. Ukisikia maombi yake hutasikia kitaja shida yake. Unasikia akimwambia tu Mungu, wewe ni Jehova, wewe ni Alfa na Omega. Hakuna kama wewe, ndio ulifanya sayari zote Mungu. Kabla yako hakuwa. Yaani anamsifu tu Mungu. Maombi pale anajiuliza hana hata shida anayehitaji. Wewe ukiomba, mume wangu amenipiga ngumi, Mungu nisaidie. Mungu haogopi kilio chako. Mungu anatamani kukuona ukimtafuta wakati hauna shida. Ndio ukiwa na shida unasema, kwani si Biblia imetupatia neema, imetupatia kitu. Hebu tusome tusije tukawa tunadanganyika hapa. Kitabu cha Luka. Ni Luka mama, ni Mathayo 16:18. Yaani ufalme wa Mungu ni ufunguo wako wa maisha yako. Sema amina. Ni ufunguo wa maisha yako. Soma mtumishi. Haraka. Yaani ufalme wa Mungu ndio ufunguo wa kucreate chochote utakacho. Mungu hataki muombe vitu, anataka wewe mwenyewe uumbe vitu. Alisema dunia iwepo ikawepo. Tumempokea Yesu akatufanya kuwa wana wa nani? Wa Mungu. Si mtoto wa Mungu ni Mungu. Amen.
Amen.
Inaeleweka eh? Soma mtumishi.
Mathayo 16:19.
19, asante.
Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga
Nami nitakupa funguo za ufalme wa mbinguni. Lolote utakalolifunga duniani.
litakuwa limefungwa na mbinguni.
Sasa si kwa kufunga kwa maombi, unafunga kwa kutamka. Hata wakati Yesu alipokuwa akikutana wagonjwa, kuna wakati aliombea wagonjwa.
Hapo anasema hapana, kama ni maiti anaiangalia, ni maiti unapeleka wapi kuzika? Mtoto mwana anamwambia fungua jeneza. Haya kijana simama. Hakuna mahali anasema baba ninaomba. Kijana tunaomba kwa sababu imani zetu ziko chini, na hata kama imani tunazo hatui waombaji. Ndio maana wakati Yesu alipokwenda, hebu soma kitabu cha Mathayo chapter 17 verse 21, tunaenda kumaliza. 17:21. Lazima ujisacrifice, ujitoe sadaka. Anasema msifikirie yaliyo chini, yafikirini yaliyo juu, mahali ambapo Yesu yuko na mahali ambapo uhai wako umefichwa. Hata kama unafanya kazi, panga programu zako na programu ya Mungu iwe hapo. Sema amina.
Amen.
Programu ya Mungu iwe wapi? Kwenye hiyo kazi. Kama ni malazi unalala wiki nzima, ukipatikana siku moja kwa Mungu, lale kwa Mungu, iko na shida gani? Wewe ubaya unaiweka kwa akili kwamba nienda Ijumaa ile nyingine, nienda Ijumaa ile nyingine, hasa Ijumaa hii, kwa sababu iko kwenye akili, itakuchosha. Nilikwambia kuna watu sasa hivi ukiwaambia tutafunga siku 40, wanaanza kusikia njaa saa hiyo hiyo. Kwa sababu wameweka wapi? Mmenielewa? Lakini nilikwambia tajiri huwa hasikiagi njaa, maskini anaonaga njaa. Maskini ikifika saa 4 anaanza kuuliza nitapata pesa ya kwenda kula. Kwa nini anaiwaza? Lakini tajiri pesa iko hapa, afikiri njaa, maana pesa iko. Anajikuta tu saa 10 imefika, sasa leo sijala. Pesa iko. Na wewe ni tajiri wa kiroho na hujui.
Amen.
Sema nakataa umaskini kwa jina la Yesu.
Kataa umaskini kwa jina la Kataa umaskini.
Sema nakataa umaskini kwa jina, just believe. Bwana Yesu asifiwe. Soma mtu wa Mungu.
Mathayo 17:21.
Inasema nini?
Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga.
Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali. Ndio, kwa sababu akina Petro ukisoma kwenye hicho kitabu hiyo 17 kuanzia 14, waliletewa mgonjwa na baba mmoja wamuombee apone. Maana yule baba alijua ikiwa hawa wanatembea na Yesu, the same watafanya kama Yesu. Wale jamaa walikuwa na imani Bwana. Sio kwamba hawakuwa na imani, japo Yesu aliwaambia hamna imani. Wakakemea ile pepo kwa jina la Yesu, ile pepo ikawaambia pumbavu nyinyi. Haikutoka. Alafu wakati Yesu anatokezea, ule jamaa anamfuata Yesu anamwambia Yesu, nimeleta mgonjwa wangu kwa wanafunzi wako. Ana kifafa, mara nyingine kinamwangusha kwenye moto, mara nyingine kwenye maji. Nikaleta wanafunzi wako wamtoe, lakini wameshindwa. Yesu akamwambia, hii kizazi kisichokuwa na imani, nitakaa na nini na kuvumilia nanyi mpaka lini? Lakini wanafunzi wakanong'onezana, sisi kama ni imani tunayo Bwana, situdanganye huyu jamaa. Imani tulikuwa nayo. Tusimwachilie hivi hivi, tumuite kando, tungojee amalize mission yake, afu tumuite tumuulize, atuambie ukweli, kitu gani kilisababisha pepo hii kutoka. Maana kama ni imani, si kwamba tumekosa. Kama wangekuwa si imani walikuwa, kama ilikuwa ni imani walikuwa wamekosa, hawangemuita Yesu kando. Lakini ina maana Yesu alipowaambia mko na imani, hawakuridhika. Sema amina.
Amen.
Walijua kabisa ndani yao walikuwa na nini? Na imani. Lakini ile imani ilikuwa ina kasoro. Huwezi kwenda kukemea pepo tu na kemea tu ovyo vingine. Ndio maana unaona saa nyingine tukiombea mapepo hapo, unaona watu wengine wamekaa hapo chini. Zingine zinatoka zinaingia watu, my friend. Unakaa kilegelege. Chungaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wangapi wanakumbuka mdada yule ambaye alikuwa hapa na kaambukiza wengine mapepo hapa, karibu watu 10? Mnakumbuka? Kama unakumbuka kama mkono juu. Na tangu wakati ule kanisa liliombaga, Nilianza kuona watu wanafika pale Morning Glory ambao walikuwa hawakujagi. Maana walijua wanatakiwa. Na ukiangalia wale watu wote waliatakiwa ni wale watu dhaifu kanisani. Wale ambao kuja kwenye maombi ni shida. Wale ambao kuja kwenye ibada ni shida, wanakuja Jumapili, ile Jumapili ile hawako. Yaani wanakuja tu kwenye ibada. Walikamatwa wote. Mpaka mmoja alikuwa ni pastor. Alikamatwa na haya mapepo. Na akawataja akasema huyu, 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 huyu niliwataja. Tulipoalika hapa pale tunaona vile pepo zilianza kulipuka. Tuseme amen.
Amen.
Si mchezo. Wakati unapoona pastor anatoa pepo, na wewe jiombee. Mwambie Mungu sasa hapa usikae tu kilegelege. Kaa pale chini omba Mungu. Hata wakati mwingine unamrahisishia pastor kufanya ile kazi pasipo kusahau. Sema amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo wakamwambia Yesu, tuambie kwa nini hatukuweza kutoa ile pepo. Yesu akamwambia mambo mengine hayawezekani isipokuwa kufunga na kufunga. Wewe unaweza funga kama hujajitoa dhabihu. Lazima umejidhabihu. Binti yangu. Unaweza kaa masaa mangapi hujala?
Amecheka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sheria ya Mungu ni ukitolewa mapepo na kesho utatoa nini? Eh? Ukitolewa mapepo na kesho utafanyaje? Eh? Mbona mjibu? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama ambaye hajatoa hata pepo moja, hajatolewa hata pepo moja na anatoa mapepo, wewe uliotolewa unafaa kuwa zaidi yake. Kwa sababu unajua hasira uliokuwa nayo ndani yako. Hiki kitu vile kilinitesa. Sema amina.
Amen.
Maana kuna mtu anakaa na shetani ndani yake anakaa sawa. Pepo yote ikiwa ndani yako juu iko kwa mission. Haikuwa tu free. Kuna kamsemo kingine kaliingia church. Ameingia na kisomo chake anakaa pale akasipika keti, amekaa tu hivi. Amekaa tu hivi. Yeye anaangalia tu vile pastor anaombea watu. Amekaa tu alifikiri hata asipofunga macho hizo nguvu hazitampata. Amekaa tu hivi, akastuka chini kali yake. Akajirarulia nguo zake mwenyewe, akatoa kote karusha kule, akajirarulia nguo akararua mpaka huko, akabaki na kinyasa. Sasa ile pepo imetoka, akaja kugundua ni nini. Hey, alikimbia kwa church. Akaambiwa ashakamata. Akasema, what's wrong with me? Ni nini kimefanyika? Anaulizwa, wewe nguo yako ziko wapi? Anasema, I don't know. I was there. Nilikuwa pale, mimi sijui nilikuwa. Kwa sababu alifikiri eti kwa sababu mtu anafunga macho labda ndio anapagawa. No. Upako ukiwa mzito utakukamata tu. Sema amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwambie mwenzako pokea upako. Mwambie kwa sauti kubwa. Sema amina. Huo upako ukienda kwenye biashara unafanya kazi.
Amen.
Jisacrifice. Jitoe sadaka kwa nani? Kwa Mungu wako. Sema amina.
Amen.
Mwambie mwenzako jipeane sadaka kwa Mungu.
Peana sadaka
Kwa jina la nani?
Yesu.
La Yesu. Anasema kwamba mtafuteni Mungu kwa bidii. Hebu soma kitabu cha Methali ile sura ya 8. Umtafute Mungu kwa bidii, usikome. Yaani ningetamani ningefika hapa nikute wale wamama tunaungana nao hapa Jumapili wamejaa hapa. Nikute vijana wamejaa hapa. Kuna makanisa mengine tuliendaga, tukakuta watu kama wanne, akasema pastor, unajua kupata mtu wa kesha ni kazi. Kila mchungaji analalamika. Lakini ukifanya sarakasi ndio watakuja. Watu hapa wanapenda sarakasi sana. Unafikiri hata ukiwasukuma utasema unawasukuma. Wewe kamata sukuma, angusha chini, piga hata makofi ndio watajaa kabisa. Sababu watu wanapenda uongo. Sema amina. Wangapi wameshaona watu wanasukuma watu? Ndio maana naambia watoto wangu mkiombea watu msiwasukume. Wacha nguvu za Mungu ziende zifanye kazi. Usilazimishe upako. Kama unajua una upako wewe omba. Mtu kama hajaanguka si lazima mtu akianguka ndio ujulikane na upako. Mungu anaweza kuponya mtu akiwa amekaa tu hivyo. Hata sasa hivi kuna watu wanapona. Sema amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwanza kuna kitu kinaponyaga vizuri kama neno. Neno likiingia ndani lako na si kusikia tu vile unasikia. Ukilipokea kwa imani, pepo anatoka na slow motion peke yake. Hata hutakaa ujulikane kama ulikuwa na pepo. Kitu kitajulikana ulikuwa na pepo ni mabadiliko yako. Watu watakuona vile ulikuwa unavaa uvai tena hivyo. Wewe ulikuwa unaongea uongea tena hivyo. Wewe ulikuwa unatembea utembeage tena hivyo. Wewe ulikuwa unatukana majirani utukani tena, wanajua pepo lilienda. Sema amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe ulikuwa unaongea vibaya na bwana yako ama na mke wako, unapiga bibi yako, unashangaa wewe upigi tena mke. By the way, mimi naangalia wale watu wanapigana kwenye ndoa, najiuliza ni kitu gani kinafanyika ndoa watu wanapigana? Mke wako anayekuzalia watoto unampiga kofi. Ni kitu najaribu kufikiriaga. Najiulizaga, hivi wangapi walishatafakari hicho kitu? Mama, mlikuwa na neema. Unaolewa na mtu anakutandika na kesho bado uko hapo. Mimi kuja kuchukua binti yangu mpige, tutapatana. Sio kasema mimi ni pastor nina huruma. Nakuja na shoka hapo nyumbani kwako. Kuja upige binti yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie mwenzako wewe. Hata yule atakuja kuchukua binti yangu nitamwambia kabisa. Usinichukulie mimi poa. Atunaona mimi ni pastor. Jaribu uone. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe unajua ni uchungu, umelea binti yako vizuri. Unajua hata kwanza watoto wa kike siku hizi ndio wazuri. Wacha vile unasikia mtu mwingine analalamika sijapata watoto wa kike, wa kiume anang'ang'ana kutafuta. Wacha watoto wa kike ni gold siku hizi, wewe ndio hujui. Ukiwapata shukuru Mungu. Sema amina.
Amen.
Wangapi wanajua nasema kweli? Hawa wanaume saa zingine wakiondoka wakishakuwa watu wazima wanakusahau. Lakini binti hawezi kukusahau. Atang'ang'ana, utaona hata amekuletea gari kwenye karatasi. Mwambie dada, shika hiyo gari. Sema amina.
Amen.
Kimtoto wa kiume ni neema. Akishapata na kamke na mambo I love you, anamtolea macho kama ngedere, umuone tena. Mambo imeenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu makofi mazuri. Unajua huku Afrika ukipata mtoto wa kike tu, yani anaona kama basi nimeisha. Sijui kwa nini. Wazungu wanakubaliana tuzae mtoto mmoja wa kike na tutaki mwingine. Ama hujaona? Na si Mungu amezuia, ni wao wameamua. Na wanaona kawaida. Wewe usipopata unalia. Mtoto ni mtoto. Awe ni wa kike, awe ni wa kiume. Upate wa kike wote, it is okay. Upate wa kiume wote, it is okay. Watoto ni watoto. Kile kinasumbua watu ni mali itakuliwa na nani? Sasa watoto wa kike hawatakiwa wale mali. Wanakula. Kitabu cha Isaya 55:6. Kuna kitabu nilikuwa nakwambia soma, unajua kusoma, hebu soma tusikie.
Methali 8:17. Na wapenda wale wanipendao,
Na wapenda wale wanipendao na wale wanitafuta kwa bidii Wapendwa, niwaambie kitu kimoja.
na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
Tamanini kutafuta Mungu. Vile mmekuja hapa leo, ile juma nyingine himiza mwingine muandamane pamoja, usiende ukae nyumbani. Tuendelee kuongezeka siku baada ya siku. Ukitaka kesha ipendeze, watu wakishangilia kufika pale, kesha itakuwa nzuri. Sio tunafika hapa eti watu 20, watu 25, unaona mko wengi. No. Tunatakiwa tuwe wote kama vile tunavyotamani. Sasa hivi kuna watu wengine wamelala na hakuna kitu kimewazuia kuja kanisani. Ni uvivu tu wa mwili. Na ni vizuri tuwasomee haya maandiko ndio tukiomba tujue tunaomba nini. Hebu soma kitabu cha Warumi ile sura ya 8 mstari wa 5. Mambo ya rohoni yana gharama. Kama mama Kamau anafika kwa mkesha, Mungu akubariki sana mama. Na vijana wamelala. Si ni aibu? Kai. Kiangalia mama nani pale anakuja na watoto wake wote. Na aka katoto kalalaki. Aka katakuja mpaka Pulauri. Haki ya Mungu. Wangapi wanakionaga? Yaani mimi namuonaga anakaa tu hivyo, yuko sawa. Yuko ready. Sema amina.
Amen.
Niambie mtoto kesho atakuwa nani? Wewe unajitetea tuko na watoto wadogo hatuwezi kuja kanisani. Kwani hao ni watoto wakubwa? Si ni wadogo? Mimi niliona mama mmoja ananyonyesha na mtoto hajamaliza miezi 4. Amefunga 21 days. Namuuliza, wewe umekuja huku kufunga 21 days na mtoto? Nikagundua ni kama shetani anataka kunitumia niharibu imani yake, nikasema Mungu nisamehe. Yeye ana maziwa yake sijui anaita nani? Wanaita maziwa, wanaita kuna majina yanaita. Wanasema maziwa nini? Eh? Na? Anaonyesha tu yule mtoto. Yeye anaomba tu 21 days bila kula wala kunywa. Wewe ukiambiwa taka siku moja ujala, ifika saa 6. Kuna binti mmoja alikuwa anakaa naye, bwana tunafunga. Siku moja mke wangu akaenda akachungulia nguo kule, akakuta nguo za ndani zimefungwa fungwa na ndizi. Zimefichwa huko ndani. Nikamwita nikamwambia, usiogopaje kula. Kufunga si sheria. Kama unajisikia una nguvu, wewe kulaga. Sema amina.
Amen.
Usiogope. Kula. Kwa sababu hatukulazimishi kufunga. Itafika wakati wako, wewe kuwa tu mtu wa kutamani. Sema amina. Itafika hiyo wakati. Lakini yule binti alikuwa hapendi mambo ya Mungu. Ndio maana kwake ilikuwa hawezi kutamani vitu. Alikuja akatoka na kaenda kazaa. Kwa kazaa na baba mmoja huko Ruyani, asije alienda na ule mtoto. Na watu wengine wanaenda na watoto wanapotea kabisa. Na mtoto usije kumnyima baba yake. Mtoto kama baba yake yuko hai, hata kama mlikosana, usijaribu kumnyima mtoto baba yake. Huyu mtoto hata kama utamsomesha aende mpaka ng'ambo, atakufa mapema. Watoto ambao baba yao yuko hai na akanyimwa haki ya kumwona baba yake hawaishi muda mrefu. Kaulize, utaniambia tu. Baraka huwa zinatoka kwa mzazi wa kiume. Kaulize Esau na Yakobo, atakueleza. Baba alitaka kubariki nani? Esau. Mama anataka Yakobo afanyeje? Abarikiwe. Kwa hivyo mama alichofanya alitumia tu wizi na maarifa ili mtoto Yakobo abarikiwe kwa njia ya hila. Kwa sababu angekuwa na baraka yeye angesema na mtoto afanyeje? Na mimi nabariki Jacob. Lakini alijua hana uwezo baba akiwa hai. Sema amina.
Amen.
Kwa hivyo hata kama umezaa na mtu akakuchukia, akaacha yule mtoto, mwambie tu, samehe baba yako yuko mahali fulani. Mtoto hakuna vile anaweza kukuacha, anajua wewe ndio umemlea. Mruhusu tu aende azungumze na baba yake. Na siku moja baba mmoja tulikuwa naye hapa ambaye alikuwa ametaka tujenge nyumba ghorofa, na alikuwa ameniambia, pasa, kama hutajenga ghorofa usinialike.
Alikuwa na uwezo kabisa yule baba. Na alikuwa anataka kuja kutujengea ghorofa hapa. Kwa sababu kumbuka pastor. Yule baba siku moja tukiwa na yeye. Yule baba alikuwa na mashida mingi, ni tajiri sana. Sasa tulipokuwa naye kwenye hoteli fulani tunakula, nikaona nakula kuku mpaka naimaliza. Kuku kubwa hivi. Nikamuuliza kwa nini unakula na saa hii saa 11 nyumbani utaenda kukula? Kaambia mimi naona kama nilichelewa kuwa mchungaji. Juu alinunulia kuku, mimi nikakataa, kaambia nipatie tu kitu kadogo hapo kakula, juu mimi nimeoa. Siwezi kubali kwenda nyumbani nimwambie mke wangu amenipikia chakula kizuri, niambie mimi sikuli. Siwezi. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Kumbe alikuwa na shida na mke wake sana. Sasa nikamwambia hii matatizo imetokea, lazima kuna tatizo. Akanielezea shida nyingi, nikamwelezea habari za wazazi wake. Ndio akaniambia mimi namchukia baba yangu. Nilizaliwa akamwacha mama yangu akanitupa, na nikamwambia hiyo ni story ulisikia kwa mama yako. Wacha na mama. Enda utafute mahali babako yako, hata kama alikukosea mwambie nimekusamea baba, nimetambua ni baba yangu. Kuna baraka tatamka juu yako na haya maisha unapitia itaisha. Sema amina. Tukiwa kwenye process za kufuata baba yake, alikufa. Alikufa kiajabu. Mimi nimeenda TZ. Ananipigia simu ananiambia nimelazwa hospitalini. Namwambia umelazwa hospitalini, nikaenda nikamfuata kwenye hospitali mahali alikuwa amelazwa. Ile kumuona hivi tumekaa naye pale, akaniambia sasa hivi nimepata nafuu. Kumbe kuna watu wengine wakiumwa wakati wanapata nafuu ndio wanaondoka. Mimi nikafurahia, nikamwona ako vizuri, akaniambia mimi sasa hivi niko sawa, mimi kutoka. Kesho yake nikasikia alienda. Kwa hivyo wapendwa, kuna vitu vingine hatutaki kubeba. Sema amina. Pigia Yesu makofi mazuri. Hebu soma haraka haraka tumalize.
Warumi 8 mstari wa 5. Kwa maana wale wafuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wafuatao Roho hufikiri mambo ya Roho.
Wale wafuatao mwili wanafikiria mambo ya mwilini, lakini wanaofuata roho fikiri mambo ya roho. Muulize jirani yako, kwa kichwa chako huwa unawaza nini? Yaani unatakiwa umwaze Mungu anytime. Wakati wa kazi, panga bajeti yako na Mungu hapo. Nina kazi na nina Mungu. Na mwenye kazi ananipa kazi ni Mungu. Ananipa fedha ni Mungu, ananipa ndoa ni Mungu, ananipa watoto ni Mungu. Mpe nafasi ya kwanza. Endelea.
Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya Roho ni uzima na amani.
Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti. Nia ya roho ni uzima wa milele.
Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu.
Endelea. Nia ya mwili ni uadui. Kwa hivyo ukiona mwili wako unakukatiza kumtafuta Mungu, jua shetani anataka kutumia mwili wako ili usiweze kupokea vingine vya kimbingu. Sema amina. Anakuzuia. Yaani usione unataka kwenda kuomba, alafu unajua ukitaka kujua shetani vile anafanyaga, angalia. Wakikuwekea movie pale, ukiangalia hiyo movie unasikia breakthrough ya kuangalia movie, lakini mambo ya mahubiri kwako haiendi. Ukiingia kwa Facebook ukipata message ya mtumishi yote ambayo inakubariki, unaandika hii ni too long, hii ni refu sana. Lakini ya udaku yenye mambo ya kidunia unaisoma mpaka unatamani isiishe. Ukishika Biblia hivi hujasoma scripture mbili unakuta yaani ulikuwa hujalala, uko tu macho kabisa, unasema ai, wacha nisome Biblia. Sasa hivi umeshika tu hivi. Mtu anakuta umeshika Biblia, akija akikuchungulia anakuta umelala. Maana umeshaibiwa. Mwili ni adui wa Mungu. Sema amina. Sema nakataa mambo ya mwili kwa jina la Yesu. Sema amina. Kwa Biblia inasema nia ya mwili ni nini? Ni mauti. Lakini roho hukuletea uzima. Uzima unaingia kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye afya yako, kwa kila eneo, kwa watoto wako, kila kitu kinakuwa hai. Usiokuwa na biashara imekufa ama ndoa iliyokufa, uzima unaingia kila eneo. Sema amina. Malizia basi. Kuna mahali nataka ufike.
Wale wafuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu.
Wale wafuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu.
Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, nyinyi hamfuati mwili, bali mwafuata Roho.
Ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuate mwili, mwafuata Roho.
Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake.
Mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, endelea tu, na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, lakini roho yenu Inakuwa hai kwa sababu ya haki.
Na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. Lakini ikiwa roho yake aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa
Ikiwa roho yake aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataiisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa roho wake.
kwa Roho wake anayekaa ndani yenu.
Endelea tu.
Basi kama ni hivyo, ndugu, tu wa deni, si wa mwili, tuishi kwa kufuata mambo ya mwili.
Kama ni hivyo, tu wa deni, si wa mwili. Hatuishi kwa kufuata mambo ya mwili.
Kwa maana kama tukiisha kufuata mambo ya mwili, mwataka kufa, bali kama mkiyaficha.
Maana tukifuata mambo ya mwili tunataka kuacha tu. Acha tu. Tukitaka kufuata mambo ya mwili tunataka kufa. Ukiona mwili wako unakupeleka kwenye mambo ya mwili sana na mambo ya Mungu inakaa pembeni, ujue hata maisha yako ya kiroho yamekufa na kila kitu kimeanza kukufa kwenye maisha yako. Sema amina. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Simama na miguu yako. Simama na miguu yako. Inua tu mikono yako juu. Just believe tu kwamba kwa hili neno kuna mahali Mungu ameifungua. Kuna miujiza itakuwa juu yako. Sema amen. Kuna miujiza iko juu yako. Unajua kuna mtu anaamini lazima tukiomba mtu anguke ndio Mungu afanye muujiza. No. Hata vile umesimama tu hivi kwa hili neno unapoamini tayari muujiza wako uko ndani. Sema amina. Umekuja hapa kuna hitaji. Labda kama unahitaji unaweza kusogea hapa mbele tukuombee kabla sijaombea wengine. Unahitaji lolote, unahitaji. Umekuja nalo binafsi, ningependa tukuombee.